CCM oye! KUJAZA TUMBO SIYO LISHE. KUJAZA TUMBO SIYO LISHE. JALI UNACHO, JALI UNACHO, JALI UNACHO. Mgeni wetu rasmi, katibu wetu wa NEC, mjumbe wa kamati kuu, ndugu yangu Paul Christian Makonda, tunakukaribisha sana mkoa wa Njombe. Viongozi wetu wa meza kuu wote wa chama na serikali, lakini kwa upekee sana mwenyekiti wa CCM wa mkoa. Kama ulivyozungumza Mheshimiwa mwenyekiti, tumefanya ziara, tumewasikiliza wananchi, na we mwenyewe umefanya ziara kata zote za mkoa wa Njombe. Lakini serikali kwa maana ya wakuu wa wilaya, waheshimiwa madiwani wamefanya ziara na kuwasikiliza wananchi. Naomba nikuhakikishie kwamba kwa namna ambavyo chama na serikali tumeshikamana, mambo ya msingi tumepata nafasi ya kuyasikiliza na kuyatatua. Wananchi wa Njombe, mkutano huu ni wa katibu wa NEC itikadi, uenezi na mafunzo, na ni mkutano wa kwake. Naomba kama kiongozi wa serikali niwape uhuru wa wananchi wote wenye changamoto, wenye kero waweze kuzungumza bila kuogopa. Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi? Naomba nitumie nafasi hii kwa sababu tuko kwenye mkutano wa mkoa, mwenyekiti, na mimi kama mkuu wa mkoa nitumie nafasi hii kwa niaba ya wenzangu kuweza kumpongeza ndugu yangu Paul Christian Makonda kwa imani kubwa ambayo Mheshimiwa Rais kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na vikao vya kamati kuu na NEC waliokuwa nayo kwake na kumpa nafasi kubwa. Anafanya kazi kubwa, Watanzania wanaona maeneo yote ambayo Makonda anapita na hata huko anakoenda wanamsubiria. Mimi kama kiongozi mwenzake namtakia heri, namtia moyo. Ni marathoni ndefu kwenda mikoa 20. Mungu amsimamie, na yeye ndiye sikio la wana CCM, sikio la Watanzania, na sisi kama viongozi wa serikali tunampa support yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imefanya mambo mengi kwenye mkoa, na wewe juzi umewapokea wageni kutoka wizarani, utazungumza mwenyewe kwa ajili ya uwanja wetu wa ndege, lakini pia nitaomba uzungumze kwa ajili ya eneo letu la chuo. Niwaachie wawakilishi wa wananchi waweze kuzungumza. La mwisho, Mheshimiwa Katibu Mwenezi, sisi kama serikali tunakushukuru sana mwenyekiti wa chama wa mkoa kwa namna ambavyo chini ya uongozi wako unatupa ushirikiano, na sisi wenzako kwenye mkono wa serikali tunafarijika sana na namna ambavyo chama kinatushika mkono serikali. Tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge na wabunge wetu wote, kakaangu Deo Mwanyika na wenzako wote kwa namna mnavyotuunga mkono, na naomba mpokee shukrani zetu watu viongozi wa serikali kwa niaba ya wenzangu wote kwenye utumishi wa umma ndani ya mkoa wetu. Baada ya kuyasema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba ratiba iendelee.
Jamani, naomba mnisikilize kidogo. Nyinyi wenye mabango, naomba mnisikilize. Naomba mnisikilize hapa mbele, tulieni dakika moja. Nyinyi wenye mabango, mnasikia? Shusheni chini, atakapokuja yeye hapa atayasoma, ndio mtanyosha. Tumeelewana? Kwa sababu amekuja mkombozi. Mkombozi.
Biashara siku hizi imedoda, hata sielewi shida nini.
Yaani acha tu mke wangu, mimi ndo hata sielewi cha kufanya. Ila Juma biashara yake inaenda vizuri sana. Ile jamaa mganga wake ni fundi sana.
Usikute ameaga kwao huyo.
Hapana, nimewasikiliza vizuri sana, ila msichokijua ni kwamba biashara ni matangazo, na mimi nimechagua kutangaza biashara yangu na Global Publishers, Global Radio na Global TV ambao wana nguvu kubwa ya ushawishi kwenye mitandao ya kijamii. Instagram wana zaidi ya wafuatiliaji milioni 2, YouTube sasa wana zaidi ya wanafamilia milioni 4, kitu ambacho kinanifanya biashara yangu kufikiwa na watu wengi zaidi. Na sasa Hivi napata wateja mpaka nje ya nchi. Wateja ni bwerere kabisa. Simu inaita, bila shaka ni mteja ananipigia. Baadaye tutazungumza. Si unajua mteja ni mfalme.
Ndiyo, karibu Global TV. Ukitangaza na sisi unaitangazia dunia.